Kichwa cha somo la leo kinasema hatari ya kutazamia kurudi kwa Yesu wakati wowote. Hatari ya kutazamia kurudi kwa Yesu Kristo wakati wowote. Kwa wataalamu wa lugha huwa wanaita lugha za hasa lugha za kigeni za kizungu kama hizi inaitwa pre-tribulation rapture au unyakuo wa wakati wowote. Hatari ya kutazamia unyakuo wakati wowote. Hatari ya kutazamia unyakuo unaweza kutokea saa yoyote kuanzia sasa. Ni hatari kubwa. Hem, tufungue kwa maandiko alafu tutaeleza kwa nini. Shetani hutumia vitu vizuri. Vitu vizuri kabisa. Hivi ile tunda lililoleta mzozo mkubwa kabisa kwenye maisha ya mwanadamu lilikuwa ni tunda baya? Lilikuwa zuri lakini lilitumika vibaya. Neno la Mungu, unyakuo, ujio wa pili wa Yesu Kristo ni kitu kizuri sana na ni vizuri kabisa kutazamia. Lakini kuna hatari kubwa tutaziona. Ilikuwa ni somo refu lakini kwa sababu nishahubiri ya mambo ya ujio wa pili wa Yesu Kristo mara nyingi miaka ya nyuma kidogo. Na mambo haya yako kwenye YouTube, yako kwenye Facebook, sehemu tofauti tofauti. Basi nitalihubiri tu kwa uchache kiasi chake lakini halitapungua. Hem, tufungue katika kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa pili. Wathesalonike wa pili mlango wa pili. Mwishoni mwa Biblia yako kwenye Agano la Jipya mwishoni pale. Sio mwisho kabisa lakini karibu na mwisho. Kuna vile vitabu vya Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza na milango mitano, Wathesalonike wa pili na milango mitatu. Sasa ule wa pili, Wathesalonike wa pili mlango wa pili sasa. Unasema mstari wa kwanza. Anaanzia pale kwenye mstari ule wa kwanza. Anasema hivi. Wathesalonike wa pili 1 anasema hivi. Anasema basi ndugu zangu tunakusihini kwa habari za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa habari za kuja kwake Bwana Yesu Kristo. Ndio huo ndo unyakuo huo. Ndio ujio wa pili. Anasema linapokuja swala la ujio wa pili wa Yesu Kristo, ndugu zangu ninakusihi. Anaongea na watu gani? Wa Kristo. Nakusihi kuja na kukusanyika kwetu mbele zake. Linapokuja swala la ujio wa pili na kukusanyika mbele zake, kwa sababu lazima tukusanywe pamoja. Anasema atawakusanya wote kutoka pepo zote za dunia, kusini, kaskazini, magharibi, mashariki. Anasema atawakusanya kwa sababu atakuwa ni kundi dogo. Hilo ndio litakuwa sasa ndo kanisa lake sasa wakati huu. Leo makanisa yamegawanyika lakini wakati huu atalikusanya liwe kanisa moja. Anasema linapokuja hilo swala, sikiliza vizuri, na kusanyika kwake mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha ni nia yenu. Msifadhaishwe upesi. Kufadhaika ni nini? Ni kama vile kufanya nini? Kukata tamaa, lakini sio lenyewe kabisa. Ni mfano wake. Lakini ufadhaika ni kama kupaniki, kutokujua jua, yani unakuwa umefadhaika, yani hujui. Leo hii ngoja nikwambie, Wakristo wa leo na makanisa yao na wachungaji wao wamefadhaika. Hawajui ni lini Bwana wao atakuja. Na Yesu naye akawekea mafumbo, anasema kama mwenye nyumba, bado niko nasoma ile lakini imebidi nifanye rejea sehemu nyingine. Angalijua saa atakapokuja mwizi, angalikesha, asingeacha nyumba yake ikavunjwa. Lakini hakuna juaye siku wala saa. Hayo maneno ya kutokujua na leo tutaona huku mwisho kabisa. Hakuna juaye siku wala saa. Lakini kwa habari za ujio wake, mtiririko wa mambo. Hivi kwa mfano niulize mwezi wa ngapi hapa Dar es Salaam? Kuna miezi inakuwa na kiangazi. Kabisa unaona hakuna dalili za mvua. Unaweza usijue mvua itanyesha tena, unaona kabisa kwamba mvua haipo kwa sababu dalili hazipo. Yesu Kristo tutakuja kuona huku mbele na ninarudi pale pale kwa sababu haya ni mambo ambayo kuna mchanganyiko mwingi, huwezi ukalihubiri ili Ili somo kwa mtiririko mmoja, lazima uende nyuma, uende mbele, ufanye nini ili kusudi uweze kuunganisha hoja. Kwa sababu uongo umekuwa mwingi. Ngoja nikwambie, katika vitu ambavyo vitampendeza shetani ni watu kutokujua Bwana wao anakuja lini wakadanganyika. Na tutakuja kuona mbele kidogo ambao ndo hatari lipo. Ni kwamba kabla ya kuja kwake Yesu Kristo lazima aje mpinga Kristo, aje anafanana na Kristo, awe na nguvu fulani za kama za Kristo ili kusudi watu wampokee. Sasa unapotoka ukawaambia watu wako uko kwenye madhabahu yako, mjiandae saa yoyote Yesu anaweza kaingia. Wakati Biblia inakwambia usifadhaike, kuna kipindi atatangulia mpinga Kristo na utaona dalili zote hizi na hizi. Lakini sitakwambia kwamba atakuja Jumamosi, atakuja Jumatano, hakuna jua siku. Siwezi nikwambia atakuja alfajiri wala usiku wala mchana. Siku haijulikani, saa haijulikani, lakini tunachokijua kuna vitu vitatangulia vya kutosha. Na huku nyuma anasema tusonge mbele kidogo. Tusonge mbele kwenye ule mlango wa pili. Ni kitabu cha Wathesalonike. Anasema hivi. Msifadhaike, mstari wa pili, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msishutushwe. Hivi wewe ukisikia kwamba Yesu Kristo anakuja, si kuna habari kama za kushtushwa? Sio kitu kidogo. Kwamba hii dunia inaenda kukoma hata kwa Mkristo wa kawaida. Je, ni kushtushwa kwa ubaya? Hapana. Lakini ni kama mtu anaenda kufanya, tuchukulie mtu anaenda kufanya harusi. Yesu Kristo hapo kuja atakuja, tunakuja kufanya harusi naye ya mwana kondoo. Unaenda kufanya harusi unakuwa umekaa kasi, unakuwa kama umepanic panic. Unakuwa umeshtuka kidogo, unaona hii harusi itakuwaje? Anasema wala msitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kama kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwako. Mstari wa pili ameibadilisha kidogo. Hapa amesema, anasema that ye be not seen soon shaken in mind or be troubled, neither by spirit nor by word nor by letter as from us, as that the day of Christ is at hand. The day of Christ is at hand. Hapa anasema msitushwe kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Sicho alichosema kwenye King James ambayo ni Biblia ya kweli. Anasema msitushwe kana kwamba siku ya Kristo iko mlangoni. At hand ni maana kitu kiko mbele yako. Msitushwe kana kwamba mjiandae saa yote. Wewe kwambie kuna mtu mmoja hapo Mbezi Beach, sisi tuko Dar es Salaam. Tena sisi tuko Mbezi. Yuko Mbezi Beach wa matajiri tajiri. Kanisa la matajiri. Wana kipindi kinaitwa Operation Unyakuo. Wako kwenye operation ya kunyakuliwa. Hivi ni vitu vya uongo kabisa. Nabii wa uongo ana wafuasi wengi. Mbona ana wafuasi wengi? Ndiyo, ana wafuasi wengi kwa sababu ni nabii wa uongo. Huwezi ukawa na nabii wa uongo ukawa huna wafuasi wengi. Kwa sababu njia inaenda kwenye upotevu ni pana na wanaoiona ni wengi. Eti wako kwenye operation ya kunyakuliwa. Hii ngoja nikwambie haina tofauti na ile ya mwaka ilitokea 2000 Uganda ya mtu alikuwa anaitwa Kibwegere, walifanya operation. Sio, haina tofauti na ilipoanza kanisa la Jumamosi. Walipoambiwa kwamba jamani uzeni vile vitu vyote mwaka 1844. Uzeni vitu vyote, fanya nini nini, saa yoyote usiku wa manane anaingia. Hakuingia. Wakalala wanalia, wakaandika na kitabu wanakiita Great Disappointment. Sikumbuki hata Kiswahili chake. Ni kama nini? Wana maneno yao, wametafsiri tafsiri kidogo. Yaani kama kukatisha tamaa fulani kwa hali ya juu. Tulitegemea tumlaki. Yesu Kristo anasema sitakuja katika mazingira. Na Paulo akiwaandikia Wathesalonike, kuandikia mimi na wewe, anasema msishtushwe na mahubiri, na neno, na roho yoyote inayoambia roho ya unyakuo. Msishutushwe kana kwamba siku ya Bwana iko mlangoni. Maana yake anachosema kwamba kabla ya siku ya Bwana kuna vitu vitatangulia na aliyevisema ni Yesu Kristo mwenyewe. Tutairejea Mathayo 24. Kwa hiyo unaona kwa vile Mungu mwenyewe akijua kwamba watu watadanganyana, watapeana operation unyakuo. Akaona ngoja niwape Biblia, hata hivyo hawataisoma.
Lakini ngoja nikwambie, mimi nakusomea hii Biblia. Yesu anasema msifikiri kwamba ujio wa Yesu Kristo uko mlangoni. Anaendelea mstari ule wa tatu anasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote maana haiji. Anasema msidanganywe kwa namna yote ile. Mtu asiwaambie kwamba tunaenda kunyakuliwa leo usiku. Uzeni kila kitu, Yesu ameshaingia tayari. Sasa hivi ukisoma kwenye mitandao mingi, mimi nimesoma juzi juzi kwa sehemu fulani, iko mingi. Anamwambia, mtu anakuambia hivi una taarifa kwamba Yesu Kristo tayari ameshafika duniani tu hatujui. Na watu wanafuatilia fuatilia. Unakuta ule uzi kwenye mitandao umefuatiliwa na watu wamefika 500. Lakini Yesu Kristo anasema wakati anapaa kwenye Mwanzo, amini kwenye Matendo ya Mitume, wale malaika waliambia kabisa huyu Yesu aliye kama hivi alivyoondoka katika wingu ndivyo atakavyokuja, mtamuona vile vile Yesu Kristo atakavyokuja. Na anasema tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Sasa wengine wanakuambia ameshafika. Sasa hivi kuna sehemu mbalimbali huko kiasi fulani. Mataifa ya acha sasa hivi China kuna dini kubwa sana ambayo wanakuambia tayari wako na Yesu anawahudumia shafika. Wako wengi. Wewe mwambie hata hapa ni kanuru kadogo kapo kwa wakati. Anasema saa giza litakuja ambapo watu utaanza kuona waambia kwamba njoo Yesu ameshafika. Na baadaye tutakuja kuona Yesu anasema watakapoambia kwamba Yesu yuko jangwani msiende. Yesu anaingia leo usiku msiamini. Anasema kutakuwa na dalili fulani zitatangulia. Kwa mfano kuna vitu vinaitwa jua kutoa giza, nuru kutoka mwezi kutoa nuru yake. Anasema hivyo vyote vitatangulia kuja. Aliyevisema ni Yesu Kristo. Lakini akasema kwa habari ya siku mimi mwenyewe sijui na baba yangu ndiye anayejua. Lakini kabla ya kuja kwangu vitatangulia hivi hivi na hivi. Sasa mpaka leo havija kuwepo. Sasa na hatari inakujaje sasa? Hatari tulishatangulia tukasema kwamba hii ni aina fulani ya utangulizi lakini sio utangulizi moja kwa moja kwa sababu ndio mahubiri yenyewe. Tuko tunasoma kwa maandiko. Kwa hiyo ni mahubiri yenyewe. Hatari inakuja kwamba kabla ya kuja kwa Yesu Kristo atatangulia kiongozi atakayeitawala dunia yote na dunia itakuwa chini ya serikali moja na dini moja na ibada moja, watu watakuwa naabudu ibada dini aina moja na hivyo vitu havijakuwepo. Utawaambiaje kwamba Yesu anaweza kaja leo usiku? Na ukisoma kwenye vitabu vya Danieli, vitabu vya Ufunuo, tushafundisha vitabu vyote viwili. Na tukafundisha masomo ya ziada huko. Lakini leo tutarudia. Kwa nini nimekuja? Kwa sababu basi ni uvuvio tu wa Mungu, lakini pia tunafikiria tunakaribia kuadhimisha miaka 2000 na ngapi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Niona tu niongelee somo linalohusu kurudi kwa Yesu Kristo. Hatari. Kuna hatari. Huyo mpinga Kristo ataabudiwa. Atapokelewa. Ataabudiwa na watu. Watu wasiomwabudu Yesu Kristo, wasiomwamini Yesu Kristo watamkimbilia huyo mpinga Kristo. Lakini na Wakristo wa majini wale kwenye makanisa yao watamuondokea huyo huyo. Sasa ni hatari. Na anamesikia haya maneno. Anasema mstari hapa anaonya haonye kwenye mstari uliosema. Mstari wa 3 anasema hivi, mtu awaye yote asiwadanganye kwa namna yoyote kwa maana haije usipokuja kwanza ule ukengeufu akafunuliwa yule mtu wa kuasi mwana wa uharibifu. Huyo ni nani? Ndio mpinga Kristo. Sasa huyo mpinga Kristo ambaye anasema ni mmoja, na sehemu nyingine kwenye Ufunuo anasema dunia nzima itamwabudu, ameisha kuja. Na tutakuja kuona akija hata hawezi kaja leo yakawa kesho. Kwa nini? Biblia inasema lazima atawale kwa muda wa siku 1260 au miezi 42 ukijumlisha ni hivyo, siku 30 30 miezi 42 na siku 1100 au siku kwenye kitabu cha Daniel anasema wakati nyakati mbili na nusu, wakati miaka mitatu na nusu. Mpaka hiyo dunia iwe chini ya mamlaka hiyo. Leo hii hiyo dunia ya namna hiyo inaitwa New World Order au mpango mpya wa serikali moja na dini moja na sarafu moja. Kuto kuuza na kununua. Leo hii si mtu unaweza kununua na kuuza unavyotaka. Huyo hao wachungaji hao. Hizo operation unyakuo wa usiku wa leo na kesho saa yoyote. Mimi nimeenda kwenye makanisa mengi kabisa. Hasa haya ya lokole lokole. Wanakwambia tujiandae saa yoyote usiku, hata usiku, hata dakika hii anaweza kakanyaga hapa. Ngoja nikwambie, saa yoyote anaweza kuja. Kweli kabisa, sio Yesu ni mpinga Kristo.
Ndiye anaweza kuja na ndiye atakayeabudiwa na itapita siku 1000 kamili kabisa za mchana na usiku, siku 1260 au miezi 42 au miaka mitatu na nusu. Lakini Biblia inaonya hatari ya kuamini ujio wa Yesu Kristo wakati wowote. Ndicho alichosema kwamba msidanganyike, mtu asiwadanganye yote kwa namna yote, haiwezi ni barua iliyotoka kwetu au ni nini au ni hubiri au ni maono ya usiku au ni mtumishi aliona kwamba saa yote anaweza kaja Yesu Kristo, uzeni vitu sijui nini akawapa na siku, anasema msidanganyike kwa namna yote ile mpaka aje huyo mwana wa uasi na atawale. Biblia imesema habari za mpinga Kristo mara nyingi sana. Anasema mstari wa 5, anasema mstari wa 4 mwishoni anasema hivi, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiyo Mungu. Manake kama kwa yeye ndiyo, manake huyu anachukua nafasi ya Yesu Kristo. Yesu Kristo akisimama katika hekalu ni kama akawa kama ndiye Mungu, ndiye Mungu. Lakini huyu atakuja ajifanye Yesu Kristo kwenye hekalu. Sasa hekalu lenyewe halijajengwa. Lile la Yerusalemu liko linaandaliwa. Mimi nishawahi kuchangishwa, nashukuru Mungu sikuchanga zile hela. Kuchangia hela za hekalu la Yerusalemu. Hiyo ndo maandalizi ya kumfunua mpinga Kristo, lakini haiji leo, haiji kesho, na haina ubaya wewe ni vizuri muda wote kukaa tumejiandaa. Haina ubaya. Tumejiandaa kivipi? Kujiandaa kwa kukubwa kabisa ni kumwamini Bwana Yesu Kristo ili kusudi hata hapo kuja tusiaibike. Lakini vile vile kuishi maisha yanayompendeza. Wewe mwambie, siiishi maisha yanayompendeza Mungu kujiandaa ili kusudi aje anichukue. Ninaishi ili kusudi maisha yangu hapa duniani mbele za Mungu yampendeze. Kabisa. Na ndiyo makusudi ya kuyaishi maisha ya mpendeza. Leo hii watu hata ile ya kusema kama umejiandaa saa yote, ukiangalia kimsingi ni fundisho fulani la uongo. Ni kitu kizuri lakini chenye kutumiwa vibaya. Ni kitu kizuri chenye kutumiwa vibaya. Ngoja tuishie hapo kwenye hiyo nani hiyo wa Tesalonike tu tumeisha hapo. Hem, tuende sasa tukaangalie ile pengine. Leo hii asilimia karibu 99. Naweza nikasema sijui idadi lakini ni namba kubwa kabisa. Kabisa. Watu wanaamini katika unyakuo wa wakati wowote. Na ni kithibitisho kwamba hawakuwahi kusoma Mathayo 24, hawakuwahi kusoma Tesalonike tunataka kusoma moja na ni Biblia yote, basi tuache Biblia yote, maeneo machache tuache kusoma hata kitabu cha Ufunuo mlango wa 6, mlango wa 7, mlango wa 13, mlango wa 14. Hawajawahi kusoma Mathayo 24, Mathayo 10, hawajawahi kusoma Luka 21, Luka 17, hawajawahi kusoma Marko 13. Na kweli hawana interest. Kwa hiyo lazima udanganyike kirahisi na shetani ana score point kwa sababu watu wasipojua Bwana wao anakuja wakati gani. Kwa sababu Yesu anasema watu hawajui. Anaweza kaja usiku, anaweza kaja zamu ya saa ngapi. Anasema nyumba ya huyo mtu inaweza kavunjwa kwa sababu hajui muda, hajui majira na nyakati. Hakuna kitu baya kutokujua majira na nyakati. Hakuna kibaya kutokujua majira na wakati. Tuende katika vipengele. Kipengele cha kwanza kinasema Yesu au neno lake mwenyewe alionya udanganyifu utakuwa mwingi sana kabla ya kurudi kwake. Udanganyifu utakuwa mwingi sana. Unaweza kusema sasa hii inaongeza nini? Inachoongeza ni kwamba kabla hujaanza kwanza kitu cha kwanza kusoma neno la Mungu uweze kujua kweli. Nipo kweli. Taratibu wote amewele. Lakini udanganyifu utaongezeka. Kwa hiyo uwezekano wa kitu wanachosema watu kuwa ni uongo ni kikubwa kwa sababu tayari onyo limetoka. Actually alipoulizwa kwa habari za kurudi kwake hakuanza kuwajibu kwa sababu bwana mimi nitakapokurudi itakuwa hivi. Hapana, aliwaambia kitu cha kwanza sema msidanganye, msidanganye. Tulieni. Kitu cha kwanza kuwa makini msidanganye. Hakuwahi kuwajibu, hakuanza kujibu swali. Alianza kuwaonya. Hem, tusome kutoka katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa enda haraka haraka kidogo. Mathayo 24 tuanze mstari ule wa tuanze 1 mpaka 5. Nilitaka 3 5 lakini tuanze na 1. Anasema hivi, hata siku ya hapana. Mathayo samahani. Ndio nimeenda haraka haraka sana. Mathayo 24:1 anasema hivi.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote na nini? Mstari wa 3 anasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, mwishoni mwishoni mwa maisha yake hapa duniani ya mwili Yesu Kristo, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakasema, tuambie mambo hayo yatakuja lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Hii ndio habari ya unyakuo. Hem, tuambie hayo, huo mwisho huo, ujio wako kuja kuibadilisha dunia na unakuja lini na kurudi kwako na dalili ni ipi? Angeweza kuambia, hakuna jua siku wala saa. Hakusema hivyo. Hakuna jua siku wala saa wala hakuiweka huko. Alikuwa anaongea na Wakristo wenye kusikia, wenye nuru. Unajua alichowaambia? Aliwaonya. Mstari wa 4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Ili swali ndio walikuwa wamemuuliza. Aliwajibu swali jingine kabisa. Akijua hilo ni la msingi zaidi kuliko jingine. Wao wamemuuliza ujio wake, atakujaje, nini ni dalili ni ipi? Akajibu swali tofauti kwa sababu alijua. Wewe ngombe, wakati mwingine unaweza kumuomba Yesu Kristo hiki akakupa kila kijua kile ndio unakihitaji kuliko kile. Anawajibu swali tofauti na hilo, lakini hakuacha kuwajibu. Huko mbele aliwajibu, lakini akaanza na lile jibu la muhimu kuliko mengine. Anasema angalieni mtu asiwadanganye. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nao watawadanganya wengi. Kwa hiyo tunaona tutegemee uongo mwingi katika Sasa dawa ya uongo ni nini? Ni kweli. Kweli ni nini? Ni neno la Mungu. Sasa watu watajuaje kweli kama hawaingii katika kweli ya neno la Mungu? Mkristo anataka aende asome kamstari kamoja alafu aondoke nako hako na akasahau. Kwani ukisoma neno lote la Mungu ukapata kweli utakuwa utakonda? Swali linakuja. Biblia inasema mstari Mathayo 24 tunaona habari za uongo utakuwa mwingi. Mstari wa 23 anasema hivi mpaka 26 anasema hivi. Wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Wewe nikwambie leo hii dalili za ishara kubwa na maajabu zimeanza, si ndio? Ishara nyingi zimejaa, watu wanaenda makanisani kutafuta ishara na maajabu. Wapate kuwapoteza. Lengo sio kwamba ni kumwandaa Yesu Kristo arudi, ni ili kusudi watu wapotee. Wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ukiambiwa habari za kuja kwa Yesu Kristo uwe makini, kwa sababu Yesu Kristo anasema kwa makini angalieni mtu asiwadanganye. Hoja twende katika, tulikuwa kwenye Thesalonike wakati fulani. Thesalonike mlango Thesalonike wa pili. Sasa twende kwenye Thesalonike wa kwanza. Mlango wa 5. Mlango wa pili na mlango wa pili Thesalonike wa pili na mlango wa 5 Thesalonike wa kwanza. Hizo habari za ujio wa pili wa Yesu Kristo zinaongelewa sana tu. Anasema mstari wa kwanza, Thesalonike wa kwanza mlango wa 5:1 anasema hivi. Lakini ndugu zangu, kwa habari za nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Maana nitaisoma hii mstari yote kwa pamoja, ni mingi. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama mwizi ajavyo usiku. Anasema hii siku hakuna anayejua. Wewe kwambie mimi mwenyewe mpaka Yesu Kristo anakanyaga kesho nitakuwa sijui. Kwa sababu Biblia imesema hivi. Lakini nitakuwa najua majira na nyakati. Ni kama mtu ukiona, tuchukulie wakati wa masika. Wakati wa masika mvua zinanyesha. Unaweza usijue kama mvua zitakuwa zitanyesha Jumatano au Ijumaa, lakini unajua kipindi hicho ni cha mvua. Kipindi cha ujio wa Yesu Kristo kitakuwa kinajulikana. Tusichokijua ambacho tutakuwa hatujui ni kwamba je, atakuja saa 4, atakuja saa 10, atakuja Jumapili, atakuja Jumamosi, atakuja Jumatatu. Ndio hatujui. Lakini kwa habari za majira kwamba ni majira ya mvua, ni majira ya kurudi kwa Yesu Kristo, tutakuwa tunajua. Anasema hivi, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwizi ajavyo usiku. Ukisoma mstari kama huo unaweza kudanganyika kusema kwamba anaweza kaja saa yote. Lakini sicho anachosema, na ndio ndicho shetani anachochukua point. Anachoshinda, kwa sababu Wakristo wanatoa maandiko badala ya kuwajenga anawapotosha. Hem, sikiliza mstari unaofuata.
Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Hiyo ndo hatari ya kwanza. Unakuwa wewe leo hii Wakristo si wanaishi maisha wanaambiwa saa yote Yesu Kristo anakaja, lakini wanaishi maisha wanadhani wako salama sana. Ndicho Yesu anawaambia wale wanawake walikuwa wanamlilia kwenye Luka 23. Anasema wanawake wa Yerusalemu msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Leo hii watu wanachotafuta ni kufurahi, ni kucheka, ni anasa na nini na kudanganyana kwamba Yesu Kristo anakuja kuwanyakua. Anasema wakati huo sasa ndipo mtaingia katika utungu wa kweli kweli. Mpinga Kristo atakapokuja na utungu na mapigo ndio mtajua. Sehemu nyingine anasema lazima muwe tayari kukimbia. Wakristo hawako tayari, hicho kitu hawakijui. Hawakijui. Anasema mstari wa 4 anasema hivi: bali ninyi ndugu hamumo gizani hata siku ile wapate kama mwivi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi sote ni usiku. Hoja okay, sisi ni wana wa mchana sio wana wa usiku. Hoja hii ndio naleta hii mistari inaongezea kwamba kuna kujisahau, kuna kudanganyana wakati yale ya kweli yanakuwa hayahubiriwi, ya uongo yanahubiriwa. Kwamba Yesu Kristo anaweza kaja saa yoyote. Imehubiriwa tangia zamani mpaka dini za watu zimetengenezwa za Jumamosi zilizotokana na kudhani kwamba angeweza kuja usiku wa manane wa tarehe 20 na ngapi ilikuwa mwaka 1840 tarehe 22 mwezi wa 10 ilikuwa. Kwa tunaona kwamba kuna udanganyifu mwingi. Huyu mtu anayewaambia Wakristo wake kwamba sijui inaitwa nini? Inaitwa operation unyakuo. Hayo ndio madanganyo ya kwanza hayo. Kama ungekuwa unawafanyia operation unyakuo, maandalizi makubwa ya unyakuo ni kuwa katika orodha ya kunyakuliwa. Sio kulala mnapiga kelele, mnagonga miguu, mnapiga vinanda, eti ndio mko mnajiandaa kunyakuliwa. Mnanyakuliwa kwa vinanda. Mnanyakuliwa kwa mikesha ya uwanjani. Watu wananyakuliwa kwa kuandikwa katika vitabu vya uzima wa milele wa Mwana-Kondoo, kwa wokovu wa uzima kwa kuamini Bwana Yesu Kristo. Juu yake kama imekupendeza kuyaishi maisha mpendezayo, ili kusudi kuokoe katika nyakati zile za hatari zitakazoijia dunia kabla ya kurudi kwake Yesu Kristo mwenyewe. Kuna watu wengi watakatwa vichwa na mpinga Kristo. Wao wanadhani Yesu Kristo anakuja kuwanyakua, kumbe kuna mpinga Kristo amekaza upanga wake. Mimi kwenye Biblia. Labda kama Biblia sio ya kweli, lakini kama mtu anaweza kusoma Biblia na imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili watu wote wanajua, hivyo vitu vyote viko wazi. Nenda kasome. Nenda kasome. Ufunuo mlango wa 13, Ufunuo mlango wa 12, Ufunuo 14, Ufunuo 6, 7, hivyo vitu vyote. Wale wapanda farasi, farasi mweupe wa kwanza ambaye ni mpinga Kristo, farasi mwekundu wa damu, farasi wa kijivujivu wa njaa, farasi mweusi wa mauti. Hivyo vitu vyote vitapita duniani kabla ya kuja. Baadaye kwenye mlango wa 6 mwishoni mstari wa 15 na kwenda 17 ndo Biblia inasema mwana wa Adamu anakuja. Baada ya hapo kabla ya kuja mwana wa Adamu jua linatiwa giza. Hivyo vitu vyote havijatokea, hakuna hata dalili, na vikitokea lazima ipite miaka mitatu na nusu, nyakati mbili, wakati nyakati mbili na nusu, wakati siku 1260, miezi 42. Na hivyo vitokee baada ya dunia kuwa imeshaingia katika mfumo wa serikali moja. Leo hii bado kila nchi ina serikali yake. Kabisa. Lakini mnaweza mkaona saizi kunatengenezwa vitu vinaitwa passport za dunia. Kunatengenezwa, niwahi kusikia rais wa wapi, sijui wa nchi gani, sijui wa Rwanda, sijui aliitwa, alikuwa wa kwanza kwenye nchi yake kuwa mwananchi wa dunia. Kwa raia wa dunia, Biblia lugha iliyotumika raia wa dunia. Ndio maandalizi ya serikali moja ambayo itakuwa na dini moja, wote mnaongozwa na shetani moja kuwapeleka katika giza. Wakati huo wasio wa Wasio wana wa giza ndio watakuwa wanapata shida, ndio kipindi cha taabu hicho. Dhiki kuu Biblia inaitwa. Kabla ya kuja kwa Yesu Kristo lazima kipite kipindi kinaitwa dhiki kuu. Great Tribulation. Hoja ya pili nasema unyakuo. Kwa hiyo tunaona kabla ya unyakuo kuna udanganyifu mwingi tumeusoma. Mwingi ameusema Yesu Kristo. Na kuwapotosha watu sana. Lakini mtu ajuae kweli, anajua neno, atakuwa amesimama yuko thabiti, imara. Hoja ya pili inaonyesha unyakuo au kurudi kwa Yesu utatokea baada ya siku 1260. Ndio nilikuwa naisema tangia mwanzo. Lakini ngoja tuidhibishe kwa maandiko machache tu. Hebu tuende katika kitabu cha Daniel. Daniel mlango wa 7. Daniel kwa mtu ambaye anasoma Biblia atajua kabisa mlango wa 7 Biblia inasema atakuwa anaongelea siku za baadaye, siku za mwisho. Daniel 7 hii kitabu tushakisoma, kwa hiyo naamini tutakuwa hatukumbuki kila kitu, lakini kunakuwa kuna kumbukumbu fulani ya vitu fulani, hatuko gizani kabisa. Daniel 7 mlango wa 7 Daniel, tusome yule mstari wa 24 na 25. 24 na 25 anasema, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10 na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, naye atanena maneno kinyume cha aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wa aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Wakati Biblia inasema wakati ni mwaka. Nyakati mbili miaka miwili. Nusu wakati miezi 6. Wakati nyakati mbili nusu wakati. Mwaka miaka miwili na nusu. Miaka mitatu na nusu jumla. Na huku nyuma alikuwa amesema mstari wa 23 alikuwa amesema hivi, akanena hivi, huyo mnyama wa nne ambaye ni mpinga Kristo atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Unasikia ni mamlaka hiyo ya dunia. Lakini mamlaka inakuwa na kiongozi wake. Atakuwa ufalme juu ya dunia atakaye kuwa mbali na falme zote zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vunja vipande vipande. Nikwambie kuna ufalme ambao umeshaivunja dunia vipande vipande. Watoto wanaendelea kama kwa. Biblia inasema watu wananunua, wanauza, wanajenga, wanaoa, wanaolewa, wanazaa na kulea, wanastarehe. Nasema atakapokuwa amekuja huyu ambaye tunaona anatawala kwa siku kwa miaka mitatu na nusu. Sehemu nyingine anasema miezi 42. Nini ndio hiyo? Miaka mitatu siku miezi 36. 42 tunaongeza miezi 6. 36 kuongeza 6 unapata 42. Tunaiona kwenye Daniel. Tunaona utawala wa miaka mitatu na nusu. Lakini tunaiona pia kwenye Danieli 9, tuende kwenye Danieli 9:27 anasema. 9:27 anasema hivi. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi. Watu wengi, jina jingine ni watu wote. Watu wengi ndio watu wote. Watu wengi kwa muda wa juma moja, hiyo ndio miaka 7. Lakini ataikatiza anasema na kwa nusu ya juma hiyo. Uchukulia juma ni siku 7. Lakini lugha ya kibiblia ya kimafumbo ya kibiblia ni miaka 7. Nusu ya juma, nusu ya miaka 7 ni miaka mingapi? Ni 3 na nusu. Nusu ya 7 ni 3 na nusu. Anasema na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Wewe kwambie mpinga Kristo atasimama katika madhabahu na atakuwa ni chukizo lenye kuleta uharibifu. Ni machukizo kwa sababu amechukua nafasi ya Mungu. Atasimama chukizo la uharibifu na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Anasema hatimaye naye ataharibiwa. Tumeona hoja ya pili. Hoja ya tatu inasema hivi, mpinga Kristo atajipatia wanafunzi wengi na wengine atawaua. Mpinga Kristo ameingiaje? Tumesema kwamba kabla ya kurudi kwa Yesu Kristo lazima aje mpinga Kristo.
Tumemwona wapi? Kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa pili. Pale mwanzo. Aliposema, alisemaje? Akasema mpaka aje huyo mwana wa uharibifu, huyo mwana wa kuasi, atakayejiinua kuliko chochote kinachota Mungu. Huku nyuma tumesema kwamba ni chukizo la uharibifu kwenye Daniel. Sasa tunamuona huyo atatangulia kuja kabla ya Kristo ili kusudi avune vilivyo vyake, na atasikiliza, atajaribu kuvuna na vya Kristo lakini hataweza. Mjaribu kumsimama na Kristo. Mjaribu kumwamini Yesu Kristo kwa sababu huyo anakuja, huwezi kukataa. Huwezi kukataa. Mpinga Kristo atajipatia wanafunzi wengi na wengine atawaua. Ngoja nikwambie. Yule atakayekuwa mwanafunzi wa mpinga Kristo, sina uwezo wa kuhubiri Biblia yote. Ukienda kwenye Ufunuo mlango wa 9 na mlango wa 14. Anasema hao watu watachoma pamoja na mpinga Kristo pamoja naye milele na milele, na mioyo yao itapanda milele juu mbinguni, milele yote. Lakini unaona kwamba ni hatari kwa sababu gani? Atachukua muda. Shetani anavuna, sikiliza, shetani anavuna hata leo hii. Leo hii shetani anavuna. Lakini nyakati hizo za mwisho, ukisoma kwenye Ufunuo 12 anasema akijua kwamba amebakiza muda mchache atafanya vita sana ili kusudi aweze kuchuma vya kutosha siku hizo. Kwa hiyo atajitahidi kuja kabla ya Yesu Kristo ili kusudi ajaribu kufanya nini? Kuvuna na wale wasiovunika, wale walio wa Kristo tayari. Ukishakuwa Yesu Kristo huwezi kaenda kwa mpinga Kristo. Atajaribu kuwadanganya hata wateule. Biblia inasema kama ingaliwezekana, kwa maana haiwezekani. Wale ambao watashindwa kumwabudu kwa sababu wanamwabudu Yesu Kristo, wamemwamini Bwana Yesu Kristo. Sio kwa sababu wanaenda kanisani, hapana. Waenda kanisani wengi watamfuata mpinga Kristo. Kwa sababu atakuwa kwenye hekalu. Watakuwa wamemsaidia kulijenga. Biblia leo hiyo makanisa yanajenga hilo hekalu. Watakataa kumwabudu huyo ambaye ana nani? Analihudumia hekalu walilolijenga. Wewe kwambie, mtu anayemwamini Bwana Yesu Kristo hawezi akashiriki kulijenga hilo hekalu na hata abudu katika hilo hekalu au kuabudu anayeliendesha hilo hekalu ambaye ni mpinga Kristo. Kwa hiyo kutakuwa na makundi mawili. Hawa wanaopotea naye wakamwamini na nini? Biblia inasema wataweza kuliuza, wataenjoy kwa muda. Wataenjoy kwa muda na vyao watapewa. Na hawa ambao wamemwamini Bwana Yesu Kristo ambao Biblia inasema sasa watakuwa wanawindwa kama kuku. Ndicho kipindi cha dhiki kuu. Anasema itakuwa ndio kipindi cha dhiki kuu. Anasema na hizo siku lazima zikatizwe, zifupizwe, zisingefupishwa hata mmoja asingeweza kuokoka, wote wangeuawa na huyo huyo. Sasa hivyo vitu vyote Yesu Kristo atashukaje usiku huu wa nyie warokole kama hivyo vitu vyote havijatimia? Kama sio furaha ya shetani kwamba watu wamepotea. Huku nyuma ametoka kusema msifadhaishwe wala kudanganywa. Kwa sababu watu wanadanganywa. Hem, tusome mpinga Kristo atajipatia wanafunzi, kwa hiyo atavuna wengi na wale wasiovunika, wale walioamini Yesu Kristo. Ngoja nikwambie, mpinga Kristo hawezi kanivuna mimi. Sitakusemea wewe, lakini nahisi na wewe hata kuvuna. Kwa sababu ukisema sio kwa sababu wewe ni imara, sio kwa sababu wewe ni dume la kutisha, sio kusema kwamba mimi ni mtoto wa kiume imara, hapana. Ni kwa sababu umeandikishwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo ambacho hawezi akakukana kamwe. Sio kwa nguvu zako. Biblia inasema tutashinda kwa damu ya mwana-kondoo, sio kwa nguvu zetu. Na mtu anashinda kwa damu ya mwana-kondoo kwa yule aliyeamini damu ya mwana-kondoo kama ndiyo inayookoa. Sio kwamba fanya matendo mazuri, pelekea watoto sijui yatima, fanya matendo mazuri hayana ubaya, lakini hayo hayawezi yakakugarantii wokovu. Hayawezi akakugarantii wokovu. Hayawezi akakupa uhakika wa huo wokovu. Mpinga Kristo ajipatie. Hem tusome katika kitabu cha Ufunuo. Huwezi ukasoma somo kama hilo usiende kwenye Ufunuo. Sijui kama nilikuwa sijaenda kwenye Ufunuo. Lazima uende kwenye Ufunuo. Tuende kwenye Ufunuo mlango ule wa 13. Ufunuo 13. Sehemu mbili tofauti. Mstari wa pili mpaka wa 3 anasema hivi. Ufunuo 13 kuanzia mstari wa pili anasema hivi. Na yule mnyama, hilo ndio jina jingine la mpinga Kristo. Niliyemwona alikuwa mfano wa chui na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake. Huyu mpinga Kristo atakuwa anafanya kazi kwa niaba.
Kiti chake atakuwa amekalia kiti cha joka, shetani. Anafanya kazi kwa niaba ya shetani. Wewe kwambie, manabii wa uongo wote unaowaona wamepewa magari, wamepewa vitambi, wamepewa sifa na heshima na nini, wamepewa kiti na mpinga na joka. Wanafanya kazi joka. Hawa wanajiita makuhani, wanalala wanapiga watu miereka, wanakusanya watu, wanawadanganya, wanafanya nini? Anasema wanapewa thawabu hapa duniani ya uongo, wanapewa pesa nyingine wataziacha, lakini wanafanya kazi ya yule mwovu. Ndiyo. Kwa hiyo tunaona hata huyu mpinga Kristo ambaye ni mwanadamu kama hao anapewa kiti na huyo na huyo hilo joka. Anasema hivi. Yule joka akampa kiti, niko nasoma mstari wa pili. Ufunuo 13. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi. Wewe kwambie manabii wa uongo wana uweza mwingi sana. Na hawa hawajawa wapinga Kristo moja kwa moja, ni vijipinga Kristo, lakini mpinga Kristo mwenyewe atakuja. Na akija mpinga Kristo atakuwa na nabii wake wa uongo mkubwa kabisa ambaye atakuwa na uwezo wa kushusha moto kutoka juu na kuja katikati ya wanadamu akauona. Leo hii manabii wengi wa uongo wanafanya vitu vinakaribiana na hivyo. Ndiyo. Kama vile kabla ya kuja kwake Yesu Kristo walitangulia kina Yohana Mbatizaji wakawa wanaandaa njia. Kabla ya kuja kwa mpinga Kristo na yule mnyama wa pili joka, nabii wa uongo, lazima watangulie wanaoandaa njia, wa condition watu wazoee miujiza ya uongo na ibada za uongo ili kusudi atakapokuja mpinga Kristo imuie vyepesi. Hawezi akadondoka pop. Hata Yesu Kristo kabla ya kuja walikuja wengi. Mkubwa kabisa alikuja Yohana Mbatizaji kuiandaa njia yake. Na nimeelewa haya maneno. Mstari wa 3 anasema nikaona kichwa kimoja kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti na pigo lake la mauti likapona, dunia yote ikamsujudia mnyama yule, dunia yote ikamsujudia mnyama yule. Hivyo vyote ni kabla ya kuja kwake Yesu Kristo. Je, huyo Yesu Kristo anaweza kaja leo dunia yote imeshamsujudia mnyama? Sisi tuko tumsujudia mnyama sisi? Hapana. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani awezaye kufanana mnyama huyu, tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Mstari wa 5, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Mpaka ipite miezi 42 ndipo hayo habari za kurudi kwake Yesu Kristo zinaanza kufikiriwa. Miezi 42 ya mtawala mpinga Kristo, ambapo dunia nzima inamsujudia na kila kitu kiko chini ya mamlaka. Kuna mamlaka moja, hizo ni serikali. Serikali moja, dini moja, hiyo ndio huko ndo kusujudu ndio ibada, na sarafu moja. Watu waweza kuuza mpaka kununua isipokuwa atumie sarafu moja. Mambo yanakuja. Mstari wa 7. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Huyu mtu anatawala vitu vichache. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na lugha na taifa, na kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Hivyo vitu vimeisha timia? Havijatimia. Kwa hiyo Yesu Kristo aweza kaja. Sasa kama unategemea, tuchukulie Yesu anakuja nyuma ya huyu. Wewe na huyu anakuja anafanya miujiza. Atakuwa na manabii wanafanya miujiza. Anakuja kabla ya Yesu. Wewe unayetegemea kwamba Yesu anaweza kaja wakati wowote, utampona huyo wakati anatangulia kuja kwa Yesu na anakuja na vitu vya nguvu kama vya Yesu? Lazima utamfuata huyo. Hasa wale walio nini? Wale ambao sio wateule, ambao hawakuamini Bwana Yesu Kristo. Tusome Luka mstari, tunakaribia kumaliza sema. Luka 21. Hiyo kama tunafika haraka kiasi. Luka 21 anasema hivi. Luka 21. Luka 21 ni habari za kurudi kwa Yesu Kristo. Alikuwa anaisema yeye mwenyewe mdomoni. Mwenyewe kabisa.
Luka 21:34 mpaka 36 anasema. Luka 21:30. Miongoni mwa vitu ambavyo vitafanya watu wampokee mpinga Kristo kiwepesi wepesi ni kule kujisahau. Wasiweze kujua majira na nyakati. Yesu alisema nyie mna uwezo wa kutafsiri anga, kama mvua inanyesha mnajua. Leo hii kama kesho mvua inanyesha mtu anaangalia tu kwenye simu anaangalia utabiri kila hizo. Anasema lakini mnashindwaje kujua majira na nyakati hizi? Mstari wa 34 Luka 21 anasema hivi. Basi jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Anasema usiku. Siku ya Yesu Kristo inakuja bila watu kujua chochote. Sasa mtu anakuambia Yesu anaweza kaja wakati wote. Hajui kwa sababu akija atakuja kwa ghafla kwake. Na bahati mbaya atakayetangulia ni mpinga Kristo. Anasema kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Hii inahusu Waisraeli wawili watatu. Dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kuweza kusimama mbele za mwana wa Adam. Umesikia maneno? Anasema mkae chonjo, mkae macho, mkiomba. Na haya sio macho ya nyama haya, sio kulala macho. Bwana, mkalala mnaimba mpaka asubuhi, mkafika asubuhi macho mekundu kama walevi. Sio hiyo. Ni kuwa macho ya kiroho. Kuwa waombaji, kuwa muombaji katika kitanda chako, kuwa muombaji katika familia yako. Anasema ni by the way, hii ni njia mojawapo Yesu aliyoifundisha kwa wateule wake, kwangu na wewe, kwa jinsi ya kujiandalia ujio wake mara ya pili na mtangulizi wake mpinga Kristo atakayetesa dunia, hasa atakayetesa waumini. Mmoja wapo ni kukesha ili kusudi na kumuomba Mungu ili kusudi tuweze kustahili kusimama salama mbele yake tukiwa hai bila kukatwa mashingo. Ni miongoni mwa mbinu au njia aliyoitumia kutoa alifundisha namna ya kujiandaa kupita katika nyakati za dhiki kuu. Hiyo ndio njia mojawapo ya kupita kwenye dhiki kuu. Njia mojawapo ni kukusanyika katika ibada inayohubiri kweli. Hoja nyingine ya nne inasema Yesu alionyesha wenye kufahamu watakavyookoka. Mtu anaye mwenye ufahamu, mwenye kujua kweli alishafundisha namna ya kupita katika hicho kipindi cha hatari cha mpinga Kristo. Alieleza. Ngoja nitoe mifano michache. Mathayo 24:11 anasema hivi. Mathayo 24:11 Yesu alisemaje? Okay, ngoja hiyo ni nani? Okay, ni isome, hatuna tunapokimbilia. Kuna mtu ambaye ana haraka sana? Hapana jamani, eh? Kama una haraka ifanye Jumatatu, una muda Jumanne, Jumatano, ni free. Mathayo 24:11 mpaka 13 anasema hivi. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Ndio hao wanakuambia Yesu Kristo anaweza kaja wakati wote au anakufundisha operation unyakuwa usiku sio leo na nini. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Mstari wa 13. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tunahitaji kujifunza kuwa wavumilivu katika nyakati za hatari. Sio mpinga Kristo anasema huwezi ukanunua sukari ukasema basi bwana ngoja nikuabudu nipate sukari. Ni unahitaji kuvumilia. By the way, sio kwa nguvu zetu, hatutashinda kwa nguvu zetu. Kwa nguvu zetu tusingeweza. Kwanza siku zitafupishwa. Kwa wasomaji vizuri wa Biblia zitakuwa siku za miezi miwili na robo na nusu. Siku 75. Zitakuwa ziwe ndefu zaidi kimahesabu. Ukisoma katika kitabu cha Daniel mlango wa 12, zile siku 1300 1325. 1345 1345 na kadhalika. 1345 yes. Naona njia ya kwanza ni kujifunza. Wakristo wa leo kwenye makanisa yao sio wavumilivu. Hawana uwezo wa kuvumilia njaa. Wanafundishwa mchana mpaka usiku ni habari za baraka, watakavyoishi hivi, watakavyofanya. Mimi nakumbuka kuna mchungaji mmoja alikuwa inafika likimaliza kuhubiri linaanza kukusanya. Limeshakusanya sadaka hata tano. Linaanza kukusanya hela za kwenda kula KFC na wallet. Siku hiyo. Hey, wewe lete 5,000, wewe lete 2,000.
Na unaona aibu inabidi uitoe. Hilo halijakaa kuvumilia vumilia. Hilo huwezi ukachomoa hela za watu kwa jina umesha kusema sadaka 50, unaanza kukusanya nyingine. Hapo unaabudu pesa. Huna uvumilivu. Mathayo tulikuwa tumetoka kusoma Mathayo, twende Mathayo hiyo 15, kitu kingine anachofundisha namna sehemu ya kukimbilia, anasema hivi. Basi hapo mtakapoliona chukizo la waharibifu, hiyo ndo mnabii wa uongo. Amini mpinga Kristo. Lile neno la nabii Daniel. Tumetoka kulisoma kwenye Daniel 9:27. Limesimama katika patakatifu. Yaani hapo patakatifu ni kwenye hekalu la Mungu. Ndio linaabudiwa hiyo. Asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo ndani yake. Anasema kuna muda wa kwenda mbali na unaenda milimani. Ni mbinu mojawapo aliyoifundisha. Lakini si mpaka wewe unajua. Wewe unafikiri Yesu Kristo anakuja kunyakua, kumbe yuko mpinga Kristo. Mjanja amekimbia. Ameona dalili akakimbia. Biblia inasema. Yesu aliwaambia wanafunzi, anasema watakapowafukuza katika mji huu kimbilia katika mji mwingine, kwa maana hamtaimaliza miji yote ya Israeli kabla mwana wa Adamu hajaja. Wewe Wakristo wanaotegemea kunyakuliwa usiku wa leo hawana huo mpango na hawajui chochote, wako tayari tu. Kama ni Wakristo wa kweli wamemwamini Yesu Kristo, watakata tu shingo. Ndio. Ndio. Njia nyingine. Twende katika kitabu cha Sefania. Huu mstari wanaosoma sana kwenye Sefania ni naupenda, lakini umeingia moja kwa moja kwenye somo la leo. Nasema Sefania 2. Tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anasema hivi. Sefania 2:1 anasema jikusanyie, anasema hivi. Sefania 2:1 anasema hivi. Lakini mstari wenyewe hasa ni watatu, lakini 1 mpaka 2 inajenga hoja namna mstari wa tatu na maana gani ndo anaeleza. Anasema jikusanyeni, naam jikusanyeni, taifa lisilo na haya. Kabla haijazaa hiyo amri, kabla haijapita siku ile kama makapi. Makapi ni nini? Kitu kilichounguzwa, kinachounguzwa. Mabua, mabaki. Hiyo ni taswira ya hukumu ya Mungu. By the way, dhiki kuu ni hukumu ya Mungu. Aina fulani ya hukumu ya Mungu. Anasema kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana, kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana. Mstari wa tatu ndo anatuambia namna sasa ya kushinda hiyo hasira ya Bwana. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Tunapotafuta unyenyekevu na kumlilia Mungu bila kusema kwamba tunakwenda kunyakuliwa tunaondoka kabla, tunajua tutakuwa kwenye dunia, lakini tutamlia Mungu, tunajua kweli. Anasema tutafichwa katika hasira ya Bwana. Ndicho alichosema. Na ukiangalia alikuwa anaongelea habari za unyakuo, kabla ya unyakuo, dhiki kuu. Nani mwenye kusikia maneno? Katika kitabu cha Daniel anasema katika Danieli, okay, Daniel tuiache. Twende katika hoja ya mwisho. Inasema hata hivyo hakuna ajuaye siku wala saa. Pamoja na hayo yote, kama tunajua kuna miezi mingapi na siku ngapi, lakini kama ni Jumatano hakuna atakayejua. Yesu mwenyewe amesema kwenye Marko 13 anasema hata mwana wa Adamu hajui. Baba peke yake. Kwa hiyo pamoja na yote hayo, by the way, hiyo ni njia nyingine ya kujua nabii wa uongo. Atakaye kwambia hamjawahi kusikia mara ngapi kwamba tarehe fulani mwezi wa ngapi siku fulani iliyoanza ni hizo za Jumamosi. Siku za Jumamosi. Tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844 Yesu atarudi duniani. Anayekwambia alikuwa harudi duniani, alikuwa anahama makazi. Kodi ilikuwa imeisha. Si ndio ilikuwa imeisha si. Ukisikia wanataja na tarehe, ukisikia mtu anakuambia habari ya siku na tarehe, ujue ni nabii wa uongo mwingine.
Ndicho tunachotakiwa kujifunza. Luka 21, ngoja twende pale. 21 25 mpaka hii sihitaji hata kuihubiri sana. Ni nyongeza tu. Hivi inahitaji kuihubiri kwamba hakuna jua siku wala saa? Tunahitaji kuithibitisha sana. Iko wazi. Lakini leo hii watu wanadanganyika kirahisi rahisi, wanapewa tarehe na siku wanaamini. Lakini ndicho Biblia inasema, hata kitu ambacho hata wapagani wanajua kwamba hakuna jua siku. Huu msemo mpaka umeshazoeleka. Hakuna jua siku wala saa. Hakuna jua ni kwa habari za kuja kwake mwana wa Adamu na kukusanyika mbele yake siku ile. Luka 21 mstari wa 25 anasema hivi. Luka 21 25. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota na katika nchi dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari. Kutakuwa na dhiki, hakutakuwa na dhiki. Anasema na msukosuko wake watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakao upata ulimwengu. Kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika, hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Je, mwana wa Adamu atakuja kabla ya haya mambo kutokea, atakuja baada ya haya mambo? Sasa huyo anayekuambia kwamba saa yoyote tunaweza tukanyakuliwa, anakuwa ameitoa kwenye Biblia ya nani? Yeye ametoka kusema kwamba msukosuko, mapigo, huku nyuma amesema watu watakimbia, wataanguka kwa upanga na nini. Anasema na jua na mwezi utatiwa giza na nini. Anasema baada ya hapo ndipo atamwona mwana wa Adamu akishuka katika mawingu kuja kuwanyakua watu wake. Sasa huyu anayekuambia operation kunyakuliwa si nabii wa uongo, anaitwa Gamanyo. Ngoja nitaje kwa majina. Na watu wanafuata, wanalipa na hela. Inakuwa ni mbwembwe tu ya kukusanya mchango, waje wengi. Lazima tuongee wakati mwingine kwa uchungu. Mathayo 24:6 mpaka 7 anaongelea kabla hapo kutakuwa na vita na mataifa yatapigana, lazima kutokee vita. Hivi wewe ulize, mnadhani Yesu Kristo anaweza kaja bila nyuklia kumwagika zilizo zimetengenezwa tu bure zinasubiri ziyeyuke? Yesu aishakuja. Lazima zile nyuklia zifanye kazi. Sio vita vya Kongo wanapigana sijui na nani jirani yake, na Burundi, hapana. Ni vita sio hivi vya Ukraine, hapana, hivi ni mwanzo tu. Ili kuweza kuwasha moto mkubwa lazima uwashe kiberiti kidogo. Hivi ni viberiti tu bado vinalipua lipua, lakini kutalipuka moto mkubwa zaidi. Lazima hizi silaha za uso wa dunia zifanye kazi. Ndio anasema mtasikia tetesi za vita na sikufungua pale kwa sababu ya muda na ni mstari maarufu. Sasa twende kwenye tufungie kwenye Mathayo 20 na 24 ile. Huwezi kaenda nje ya Mathayo 24 kwa sababu ndipo hizi habari zimekusanywa. Mathayo 24 mstari wa 29 anasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile. Dhiki inayo inatangulia, dhiki haitangulii. Mara baada ya dhiki. Sasa lakini mara baada ya dhiki ya siku zile jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake. Hivyo vitu vyote vinakuja kabla ya Yesu Kristo. Anasema hivi, na nyota zikaanguka za mbinguni na nguvu za mbinguni zikatikisika, ndipo itakapoonekana ishara mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu atakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Unaona kwamba ameshapita mambo mengi, vita vimetokea, upendo wa wengi umepoa, utawala mpinga Kristo mieza, anasema baada ya hapo sasa jua linatiwa giza, mwezi hautoi mwanga na nyota za mbinguni zinatikisika. Anasema baada ya hapo na dhiki imekuwa nyingi na inafupizwa, mwana wa Adamu anashuka, anawatuma malaika wake kwenda kukusanya wateule wake, na ndipo utakuwa naye milele mbinguni. Hivyo ndivyo Yesu Kristo anavyokuja mara ya pili. Sio hivi ya kusema operation unyakuo ya uongo. Wakristo naomba tufike sehemu fulani tusidanganyike kirahisi. Niko na mistari mingine nimeacha. Nilikuwa naenda kwenye Isaya 24. Nenda kajisomee Isaya 24 yote. Habari za unyakuo zimeelezwa zamani kabla Yesu hajazaliwa mwilini. Mungu awabariki sana baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunaomba Mungu hii kweli ikajulikane katika mioyo ya wanadamu, wale walio tayari na wale wanaotaka. Kwa sababu umefanya wokovu wako, umeweka wazi, umeufunua wokovu wako machoni pa mataifa yote, na neno lako umelihubiri na umelitafsiri katika lugha zote ili kusudi wanadamu wajue kweli, na wasiotaka kujua basi watahukumiwa sawasawa na matendo yao. Mungu tunakushukuru, tunaomba baraka zako zikambatane nasi, tunapokea yote. Amina.